Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga kwa kushirikiana na vyombo vingine vya ulinzi na usalama limejipanga vyema kuhakikisha usalama na utulivu katika kipindi hiki cha kuelekea sherehe ya kumaliza mwaka 2024 na kuukaribisha mwaka 2025. Ili kuhakikisha kuwa mkoa wa Tanga unaendelea kuwa salama, mikakati ya ulinzi imeimarishwa kwa kushirikiana na wananchi pamoja na viongozi wa kijamii ili kuhakikisha amani inatawala kwenye maeneo muhimu kama barabara kuu, nyumba za ibada, kumbi za starehe, fukwe za bahari na sehemu nyingine zenye mikusanyiko ya watu. Katika juhudi za kudhibiti ajali za barabarani na kuhakikisha usalama wa watumiaji wa barabara, Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga limefanya operesheni maalum katika kipindi hiki cha kuelekea mwisho wa mwaka. Katika siku 15, kwa maana kuanzia tarehe 15 Desemba 2024 hadi tarehe 30 Desemba 2024, madereva wapatao 15 wamefungiwa leseni zao za udereva kwa makosa mbalimbali ya barabarani ikiwemo mwendo kasi kupita kiasi, uzembe barabarani na kuendesha chombo cha moto bila kufuata sheria. Makosa 404 ya usalama barabarani yameripotiwa na kiasi cha shilingi milioni 119,625,000 zimekusanywa kama tozo za papo kwa papo. Katika operesheni hiyo magari 10 yasiyofaa barabarani yalikamatwa na namba za usajili ziliondolewa, huku wamiliki wa magari hayo wakitakiwa kuyarekebisha kabla ya kuruhusiwa kurudi tena barabarani, na mengi yakiwa ni magari ya abiria. Aidha, Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linasisitiza kuwa hatua kali za kisheria zitachukuliwa dhidi ya yoyote atakayekiuka sheria au kuonesha viashiria vya uvunjifu wa amani. Jeshi la Polisi Mkoa wa Tanga linaendelea kutoa wito kwa wananchi kuendelea kutoa ushirikiano kwa polisi kwa kutoa taarifa za wanaokiuka sheria za usalama barabarani ili kuendelea kupunguza ajali za barabarani na kuwataka wananchi wote kusherehekea sikukuu kwa amani na kufuata sheria na taratibu zilizowekwa.